Atakapo kuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Karibu ubarikiwe na somo hili la pekee, somo litakalokupa ushindi, somo ambalo litakubariki, litakuweka karibu na Mungu. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Yesu hasemi atakapokuja atakuta makanisa, atakuta wahubiri, je, atakuta waimbaji? Je, atakuta majengo? Je, atakuta barabara? Je, atakuta Biblia? Anauliza, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Karibu upate kubarikiwa.
Je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Je, ataikuta imani duniani? Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na mtu mmoja na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu, ni mvumilivu kwao? Na waambieni, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Baba yetu na Mungu wetu, kwa dakika hizi za jioni, kama wanafunzi walivyoomba, Bwana utuongezee imani. Ongeza imani yetu katika jina lake Yesu, amen. Yesu hasemi ya kwamba atakapokuja mwana wa Adamu, je, atakuta makanisa? Wala Yesu hasemi atakapokuja mwana wa Adamu, je, atakuta wahubiri? Sisi wahubiri, je, atawakuta? Je, atawakuta wainjilisti wenzangu, waimbaji? Je, atawakuta? Yesu hasemi je, atakapokuja atakuta majengo? Je, atakuta Biblia duniani? Je, atapata watu duniani? Anasema je, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani? Atakuta imani duniani? Ili Yesu waseme hili neno, alitangulia kusema mfano wa mwanamke aliyekuwa akiomba haki yake, na anaanza kwa kusema imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Moja ya silaha kubwa ya shetani ni kukatisha watu tamaa. Poteza kila kitu, usipoteze tumaini. Usipoteze matumaini. Usikate tamaa. Usifike mahali ukasema mimi mambo yangu yameisha. Yataisha kweli. Na Yesu akisema hivyo anatoa mfano wa mama mjane anayemwendea hakimu kila siku, anamsumbua, anamghasi.
Na huyu hakimu anasema ni kweli simchi Mungu, lakini huyu mama anasumbua sana. Huyu mama ana mausumbufu. Nitaamka ili nimpatie haki yake. Mama hakukata tamaa. Wewe unafuga kuku siku moja mbili tatu wamekufa, umekata tamaa. Wewe unalima mahindi yanakauka, unakata tamaa. Unafanya biashara, unapata hasara, umekata tamaa. Unafanya hili, unasoma kidogo umefeli, umekata tamaa. Maisha yanapambaniwa na maisha yanakwenda na watu wanaopambana bila kukata tamaa. Hata wasafiri wa kwenda mbinguni hawakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jina la Bwana litukuzwe. Sio watu unakaa tu hapo unakatakata tamaa. Umefanya vitu siku mbili tatu. Uliza wenzako waliofanikiwa. Wamejaribu mara ngapi? Wamejaribu mara ngapi? Wewe unaanza umeishi na huyo mama tu hapo. Wasema jamani, wewe mke wangu huyu ni jeuri jamani, huyu mke wangu amekuwa ni tabu, ni shida, ni shida. Wewe hao wenzako unawafahamu? Wewe unasema jamani, heri mume wako anaonekana mtulivu, mtulivu. Ni mtulivu mbele ya watu. Siri ya mtungi aijuae ni kata. Mtulivu. Nilikuwa na kijana wangu akiwa ugenini, watu wote wanatamani habari zake. Sema jamani, huyu mtoto wa mchungaji jamani ametulia. Mama yake anasema laiti mungejua. Haya maeneo sio ya maeneo yake ya kujidai. Subiri afike maeneo yake ya kujidai. Unakata tamaa. Eti mke wangu amekuwa ni jeuri. Wewe unafikiri wenzako wana malaika? Unafikiri wenzako wana malaika? Oh, mimi naachana naye, unaachana naye. Wewe kila kitu unataka utoke, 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 utoke uende wapi? Tunabanana hapa hapa. Yesu anatukuta hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninaacha kwaya, unaacha kwaya, unamwachia nani kwaya? Kwaya imba. Sauti haitoki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kaa hapo, shona uniform, kaa vizuri. Tena kaa pozi la picha. Haleluya. Unakata tamaa, unaenda, oh, unaacha kwaya, oh, mimi naacha kuimba, alafu unaacha kuimba ufanye nini? Unataka shetani akupe nafasi. Koma hapo hapo. Acha kukata tamaa. Yesu anawaambia wanafunzi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Umefungua duka, wateja hawajakuja, kaa hapo. Kaa hapo kabisa. Tena kaa mkao wa kusubiri wateja, kwa sababu watakuja kwa imani. Haleluya. Kaa hapo. Na ukiona wengine wanauza wala usikasirike, tabasamu. Siku nyingine utauza wewe. Unajua kama kuna jambo ambalo watu hawajui, imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ng'ang'ana, uwe consistent, uwe na mtiririko. We sio kila siku na mara umefanya biashara hii, mara umeenda ile, mara umeacha, mara umeenda ile. Umeanza kuuza mkaa na watu wote wanaanza kukuzoea kwamba ukitaka mkaa hata wa 200 nenda kwa fulani. Anauza mkaa wa 200 hata wa 150. Na ukiongea naye vizuri hata kwa 100 anaweza kukuachia, wala hana shida. Sasa wakati wateja wameanza kuja kuchukua mkaa wa 150 na 200, tayari amekuja mtu anambia achana na biashara ya mkaa, vitunguu ndio mpango mzima. Watu wanaanza kukupigia, bwana nitapata mkaa. Sasa siku hizi siuzi mkaa tena, nauza vitunguu. Haya, vitunguu kule umeanza kuuza, na wewe umejibunia mwenyewe, unauza, mara unauza kiroba, mara unauza kisado, mara unauza hata kimoja kimoja, na unavipiga mpaka kwenye WhatsApp, unaweka na kwenye status vitunguu makini, na watu tayari wameshaanza kukuita mama vitunguu, wengine wanakuita mama mkaa wa zamani. Haujakaa Vizuri kwenye vitunguu umehama, unaanza kutupostia karoti. Yesu anauliza, atakapokuja ataikuta imani duniani? Watu ambao hawatetereki, jua liwake wapo, mvua inyeshe wapo, wanamsubiri Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani, hebu sikiliza mambo haya yafuatayo, kama mambo manne matano. Katika siku za mwisho imani itajaribiwa. Imani lazima ijaribiwe. Mungu hajawahi kuahidi maisha bila changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Hakuna maisha bila changamoto. Na changamoto ndio inayokufanya uwe bora. Imani lazima ijaribiwe. Ibrahimu alijaribiwa. Ameahidiwa mtoto akasubiri karibu miaka 25 ndio mtoto anakuja. Alafu amepatikana mtoto akaambiwa amtoe sadaka. Mimi nina watatu. Hata ukiniambia nikupe mmoja sikupi. Sasa jamaa ana mmoja. Alafu Bwana anamwambia huyo umtoe sadaka. Imani lazima ijaribiwe. Na nampenda Ibrahimu katika kujaribiwa kwake. Wakati Mungu anamwambia mtoe sadaka, Ibrahimu hakumwambia Sara. Sio kila kitu ni cha kusema. Hata kama ni kwa mke wako, inategemea, je, imani yake imekuwa. Hata hivyo Mungu hakuongea na Sara, aliongea na Ibrahimu. Wewe unafikiri angemwambia Sara kwamba anaenda kumtoa mtoto sadaka, hiyo mbeleko ya kumbebea Sara angeibebea wapi? Mzee akabaki nalo moyoni, linatulia hapo moyoni, ametulia. Na siku tatu bado Bwana anamwambia ninamtaka Isaka. Imani yake ikajaribiwa. Kuna wakati Bwana atakujaribu, imani yako itajaribiwa. Namna yako unavyotunza Sabato itajaribiwa. Namna yako unavyotoa matoleo itajaribiwa. Namna unavyotumia muda pamoja na Mungu itajaribiwa. Imani itajaribiwa. Ibrahimu alijaribiwa katika mlima wa Moria, akamchukua mtoto. Nampenda Ibrahimu. Ibrahimu ana imani, akachukua na watumishi wakaenda. Baadaye watumishi wakaachwa, mtoto akachukuliwa akawekwa na kuni kichwani, wanaenda kwenye na mtoto sasa akauliza, kwa sababu mtoto anajua mambo ya ibada, lazima watoto wako uwafundishe kuabudu. Anamwambia baba, anasema yeye mwanangu, anambia kuni tunazo, ni kweli, moto nao tunao, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Nampenda Ibrahimu. Unajua ukiwa na imani unasema maneno ya imani. Unajua ingekuwa Ibrahimu angekuwa mmoja wetu hapa, angemwambia kondoo wa sadaka ni wewe, alafu angemnongoneza kimbia, ili akifika kwenye madhabahu amwambie Mungu sadaka imekata kamba. Wewe kuna watu wanatafuta sababu, lakini Ibrahimu anamwambia mwanawe Bwana atajipatia. Ibrahimu amekomaa katika imani. Hamwambii mtoto kimbia ili apate sababu ya kumwambia Bwana mtoto sadaka imekata kamba. Yeye akaendelea kuwa makini. Mungu akasema sasa ninajua ya kwamba wewe unanipenda. Ibrahimu akapaita pale mahali Yehova Yire, katika mlima wa Bwana itapatikana. Ibrahimu imani yake ilijaribiwa. Ayubu alijaribiwa, imani ilijaribiwa vibaya kabisa. Utajiri wote ulienda kwa siku moja, afya nayo ikaenda, mpaka mama akamwambia tukana Mungu ufe. Lakini Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumnenea Mungu kwa upumbavu, wala hakuwaza vibaya. Mpaka Ayubu anasema najua mtetezi wangu yu hai. Ayubu anasema ni hata aniue bado mimi nitamwamini. Imani. Yesu anauliza atakapokuja mwana wa Adamu Je, ataikuta imani duniani? Atakuta watu wanaomwamini? Atakuta watu wanaomshikilia hata kama mambo ni magumu. Danieli alijaribiwa kutoka nchi ya kwao mpaka Babeli, lakini bado moyoni aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi na chakula cha mfalme. Imani iliyojaribiwa. Yuko mbali na wazazi, yuko mbali na kila mtu, lakini bado alibaki kuwa mwaminifu. Mitume walijaribiwa. Nataka imani hii, imani imara isiyotetema kitu hata wakati wa shida. Naam, hata wakati wa shida. Yesu anauliza, je, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Lakini jambo la pili, imani ya kweli, hata majibu yanapochelewa ya maombi, imani ya kweli haitetereki. Kuna saa majibu yatachelewa ya maombi, majibu yatachelewa. Je, utaendelea kuamini ama utaanza kwenda huko kwa utaenda huko kwa waganga wa kienyeji kuuliza uliza mambo yasiyofaa? Wanahitajika watu watakao bakia katika imani hata kama maombi yatachelewa. Ibrahimu alisubiri miaka 25 anamsubiri mtoto. Yusufu alisubiri miaka 13 ili awe waziri mkuu, na hata hakujua ya kwamba atakuwa. Hana alisubiri mtoto kwa muda mrefu, lakini pamoja na kusubiri, imani yao ilibaki kuwa imara. Tunapomsubiri Yesu, imani yetu ipate kuongezeka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama magumu yaje, hata kama magumu ya kupige, simama imara katika imani. Imani yako isije ikatindika, imani yako isije ikalegea, imani yako isije ikawa bure. Imani ya kweli, jambo la tatu kwa wale wanaoandika, imani ya kweli inamtegemea Mungu zaidi ya kile inachoona. Paulo akawaandikia Wakorintho wa pili 5 fungu la 7, akaandika, kwa maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Dunia ya leo inaenda kwa kuona. Tunaishi kwa kugusa, kwa kushika. Dunia inaenda na vitu vya kuona. Mkristo anaishi kwa imani. Moja ya wainjilisti wakubwa kuwahi kutokea duniani alikuwa ni Nuhu. Nuhu alihubiri miaka 120 na anahubiri kitu ambacho hakijawahi kutokea. Anahubiri ya kwamba mvua itanyesha, kutakuwa na gharika. Watu hawajawahi kuona gharika, hawajawahi kuona mvua. Ila yeye aliamini hata kabla ya kuona. Aliamini ya kwamba gharika inakuja kwa sababu Bwana amesema. Ni kweli, yawezekana tukafikiri watu kwamba kuja kwa Yesu ni kitu cha kufikirika, lakini nataka kukwambia yeye aliyeahidi ni mwaminifu, atatimiza. Imani ya kweli ambayo Bwana anaitafuta katika siku za mwisho ni imani inayoamini kabla ya kuona. Kuona kazi ikisonga mbele kabla haijakuwepo. Ni kuona nyumba kabla hujajenga. Ndio imani, ndio imani. Imani. Imani ni kwenda kuulizia bei ya tofali wakati kiwanja huna. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Imani ni kwenda kuongea na fundi wa magari wakati hata tairi ya gari huna. Imani inahitajika kuona, kuwa na hakika hata vitu havijaonekana.
Watu wanaomsubiri Yesu ni watu wanaoona vitu ambavyo wengine hawavioni. Kama ninavyoiona Handeni, ndani ya miaka michache ijayo, ikiwa kituo kikubwa na mji mkubwa na wenye baraka tele. Haleluya! Kuna mwingine anasema we mchungaji, sio huu wali tunaokulisha hapa ndio unaokufanya ume. Unajua mtu akishiba anaongea chochote. Mimi sijashiba leo, nimefunga. Ninaongea kwa imani. Haleluya! Hii Handeni itabarikiwa. Na watu wa Handeni, kaeni mkao wa kubarikiwa. Kaa mkao, usikae tu unashangaa. Alafu unaweza kusema unajua alikuwepo mtu wa Mungu alikuja kwenye makambi hapa akatubariki. Nani alijua ya kwamba hii lami itapita hapa? Wakati ule ni vumbi kutoka Korogwe mpaka Mkata. Nilishapita hii barabara hapa wakati ni vumbi. Kulikuwa na road barrier kule, ukitoka kule kabla unatoka Korogwe. Sasa hivi watu wanateleza tu hapa pia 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 pia. Wale wa zamani. Watu wengine wamekuja hivi karibuni hapa Handeni, maendeleo yameyakuta. Yawezekana hata hawajui Handeni ilivyofanana azama hizo. Sasa hivi unapanda gari hapa asubuhi. Wakati ule mnapanda mabasi, ukifika Korogwe inabidi ujikungute, utafute mahali kidogo ujisafishe. Uonekane kidogo unaingia mtauni. Watu wasije wakakuuliza umefukuliwa. Lakini sasa hivi unafika huko shwari kabisa. Full burudani. Shangwe kabisa. Sasa nabidi waambia kwa imani katika jina la Yesu, hii Handeni itafunguka. Sasa wewe acha kuwekeza. Haya mashamba mnanuuziwa hapa bei rahisi rahisi, nunua. Alafu usiuze mashamba. Bei itakuja kupanda. Shamba hapa unanunua sijui shilingi 50,000. Unaweza hata ukabadilishana shamba na mbuzi. Ukampa mtu mbuzi akakupa shamba. Si ndio maisha ya kijijini haya yanavyokuwa mara nyingine huko vijijini, sio hapa town, hapa huko vijijini. Nenda kanunue shamba. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili, hilo litakuwa somo la kesho jioni. Sijui tulifanye la mchana au la jioni, lakini vyovyote itakavyokuwa. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili ni watu wanaoenda kwa imani. Mahali pasipokuwa na kitu wanaona kitu. Mahali ambapo hawana maendeleo wanaona maendeleo. Haleluya. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili wanafanya kazi kwa bidii. Usikose hilo, ni somo la kesho. Ila nimeibariki Handeni, itafunguka zaidi ya hapa. Haleluya. Hata kama hutaki, nimeshatoa unabii kabla Yesu hajaja, hii Handeni itabarikiwa. Na ninawabariki kwa lazima, hata kama hamutaki, ninawabariki kwa lazima. Haleluya. Ninawabariki kwa lazima. Hili kanisa la urithi. Siku moja mpate hela za kutosha, mupate hasira, mlipige chini. Angalieni, hamuamini hata hamusemi amina. Sema hivi, mchungaji, unaongea washiriki wengine watakao kuja au ni sisi? Ni ninyi ninyi katika jina la Yesu. Haleluya. Na Bwana awabariki. Mutoe zaka na sadaka mpaka conference ishtuke. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na hatutaki watu wengine waje, sisi hapa. Sisi tunaotazamana. Bwana atubariki. Haleluya. Na hatutaki watu walanguzi wanaotulalia bei za mahindi. Tunataka bei ipande. Jamani, mbona ni kama hamunielewi? Au mmezoea shida mpaka unajua mara nyingine unaweza ukazoea hata mchungaji, hichi unachozungumza hivi ni kweli? Mimi naiona dalili njema ndani yenu katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Niwaambie kingine ninachokiona. Ninaona mitaa mingi hapa Handeni. Jamani, haleluya. Huu mtaa utagawanywa na hili kanisa la Central Kwa sababu sasa litaitwa Handeni Central Church. Haliwezi kuitwa tu Handeni. Handeni ni wilaya kubwa. Handeni ni kila mahali. Unapozungumza Handeni unazungumza Kibaoni, unazungumza wapi huko, unazungumza kila mahali. Lilikuwa linaitwa Handeni kwa sababu lilikuwa ni kanisa la wilaya. Sasa lazima liongezewe Handeni Central Church. Na libaki peke yake. Lifanye makambi lenyewe. Lifanye mambo yake. Na sisi mitaa huko na huko na huko tukikutana inaitwa kanda ya Handeni. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwani zamani mlikuwa mnapaki magari hapa? Si mlikuwa mnapaki basikeli kwa aina zake? Phoenix, Swala kwa aina zake. Sasa hivi magari yanapaki. Tena parking itaongezeka. Haleluya. Hivi ndivyo Bwana anavyobariki watu wake. Watu wanaomsubiri Yesu wana imani ya kuona visivyoonekana. Jamani, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Hey. Jamani, kuwabariki wa Sabato. Watu waliozoea taabu ni kazi. Lakini nimewabariki hata kama hautaki, hata kama huamini, itakuwa. Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Haleluya. Hawa watoto wa Handeni hao watapanda mandege wanaenda huko Ulaya, huko huko huko. Haleluya. Watoto wa Handeni watabarikiwa, wataenda kimataifa. Hata kama hutaki kusema amina, watabarikiwa. Haleluya. Huyu Mungu ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Usije ukasema haiwezekani. Kama iliwezekana kwa wengine, hata kwetu inawezekana. Jamani, haleluya. Hata kwetu inawezekana. Sitaki tu kutoa shuhuda za watu wengine, wengine wako hapa tu hapa. Mungu anatoa watu mbali. Namba ngapi ilikuwa hiyo? Sijui namba 3. Namba 4. Yesu anatafuta imani. Sio muonekano, anatafuta imani. Bwana anataka imani. Inawezekana ukawa na dini nyingi ila huna imani. Inawezekana ukawa mtu bora ila huna imani. Bwana anataka watu walio na imani. Mungu haangalii ukubwa wa mtu wala namna alivyo, anaangalia je, ataipata imani kwa mtu huyu? Anaangalia imani. Je, ataikuta imani duniani atakapokuja? Je, atakuta watu wanaoomba bila kukata tamaa? Je, atawakuta watu wanaolishikilia neno lake na kuamini ahadi zake? Yesu atakapokuja, je, atawakuta watu wanaomtii hata katika nyakati ngumu? Je, atakuta watu wanaomngojea kwa hamu? Je, Yesu atakapokuja ataikuta imani duniani? Je, imani yako iko hai mpendwa? Je, bado unaendelea kumwamini Mungu hata katika mambo magumu yanapokuwa magumu katika maisha? Je, unaendelea kushikilia imani yako? Je, unaomba hata kama majibu yamechelewa? Je, unalishikilia neno lake hata nyakati inapobadilika? Yesu atakaporudi, haitakuwa muhimu ya kwamba tumekuwa na wingi kiasi gani, tumekuwa na elimu kiasi gani, au tumekuwa bora kiasi gani. Jambo atakalolitafuta, je, ataikuta imani duniani? Tunapowaita hawa wanakuwa rafiki zetu wa mbiu, Bwana anatamani imani, imani, imani. Anataka imani isiyotikisika, imani isiyoyumba, imani isiyotetereka chochote, hata wakati wa shida. Swali analowauliza wanafunzi Yesu anapomaliza, anapouliza wanafunzi, Anauliza, anasema, je, nitaikuta imani duniani?
Ni matumaini yangu ya kwamba umebarikiwa sana na Mungu amejifunua kwako kwa namna ya pekee, na bila shaka umepata jibu. Mwana wa Adamu atakapokuja, je, ataikuta imani duniani? Mungu na akupe imani. Wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana, tuongezee imani. Katika siku hizi za mwisho, rafiki, ninakuomba Bwana akuongezee imani. Endelea kufuatilia masomo mbalimbali kutokea katika channel hii na Mungu atakubariki. Washirikishe na wengine, usiwe mchoyo, waambie wengine habari njema za Yesu. Share video hii, share somo hili, bila shaka likaponya mtu fulani na imani yake ikaongezeka. Kwa nini tusiombe pamoja tunapomaliza somo hili? Bwana akuongezee imani, imani, imani timilifu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Mpenzi mtazamaji ambaye amefuatilia somo hili, je, utakapokuja utaikuta imani duniani? Bwana, tuongezee imani. Ongeza imani ya maisha yetu, ongeza imani kwenye familia zetu, ongeza imani kwa watoto wetu. Tuongezee Bwana imani, imani isiyotikisika, imani inayosubiri, imani iliyojaa ushindi, imani isiyotikisika chochote, imani isiyoogopa giza, imani isiyo na mashaka, imani iliyojengwa juu ya mwamba ulio imara, mwamba wa Yesu Kristo. Bwana, tuongezee imani. Neema yako iwe nasi na baraka zako zitufunike, katika jina la Kristo Yesu Bwana. Amen, amen, amen.